Yani giza nene limetutawala, mchana jua kali linatoka, giza nene limetanda moyoni mwa watu kila siku maugomvi nyumbani. Yani giza nene limetutawala, hatuoni mbele, hatuoni mbele, tunaona giza. Wenye kujali ushirikina wapo, wasiopenda kusomesha watoto.
Hawa urafiki umeuanza lini? Eh? Hawa urafiki umeuanza lini? Alafu kuku umetoka kwa Ntinkavu ujue. Na Ntinkavu mganga. Na ule mchaluko wangu kipindi kile alienda kwa mganga ataka kunifunga mimi. Bahati nzuri mimi nimeona alichokifanya. Sasa nitakwenda kumuelekeza yule Kikuku ndio kashakuwa kwenye hatari. Kikuku kashakuwa kwenye hatari. Na hali aliyokuwa nayo ndau akaongezewa na uchawi, mbona atashikika. Sasa ndio kwa Kikuku au niende mishi zangu afu nipate Kikuku. Hapa ndio kwa Kikuku. Kwa Kikuku, yaani afadhali nimekukuta hapa.
Nini tena mwanangu? Ehe.
Huko nilipotoka huko. Jambo huko alipo sawa.
Mbona nivuruga? Alipo sawa kivipi?
Nimemwona mkeo kafarana mkeo wewe
Mke wangu mimi anaumwa, ana shida gani?
haumwi, ila nimeona mchaluko wangu. Alafu katika mazingira niliowaona sijawaelewa elewa.
Na yule demu wako
Na yule demu wangu. Lakini katika mazingira niliowaona mimi sijaelewa elewa.
hujawaelewa kivipi sasa? Hebu niweke wazi na kusikiliza
Ehe. Ndio unisikilize kwa makini. Unisikilize? Unisikilize kwa makini. Yule demu wangu kwanza yule apenda vitu.
mambo yetu.
Mambo yetu anapenda yule. Na pale alipo ananiona mimi kaniweka kiganjani. Kumbe alichokifanya mimi nimekijua. Sasa ufanye uweza hapo hapo kwa nyumbani.
Eh bwana, sikiza nikwambie. Kwanza mimi nashukuru kwa hilo, umeelewa eh? Ila sasa nikienda mimi naenda kumwambiaje sasa unafikiri?
Sasa sikiliza. Yule huyo mganga unaoenda ana tabia ya kuweka vitu. Yaani anakwambia anaweka chini ya godoro. Sio umenyelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kisha kufika tu kaangalia chini ya godoro. Yaani usilale. Ukilala bwana usiku ukiisha usiku na wewe tena umekwisha habari zako.
Oa Shombo, sikiliza mwanangu nikwambie.
Naam. Ndio.
Mimi nimekuelewa vizuri, umeelewa? Yaani kwanza nashukuru sana kwa kuja kunistua. Maana hili lilikuwa tatizo hili.
Tatizo tena kubwa, sio tatizo yaani.
Sasa hapa madamu mimi nishajua, wala simfanyii, yani simfanyii kitu chochote isipokuwa mimi mwenyewe nitafanya mambo yangu kimya kimya. Madamu ushanielekeza hivyo, nikienda nikitazama hicho kitu nikikuta na kitoa, alafu yeye asijue kama mimi nimejua.
Ndio. Ndio. Ah.
Sijui umeelewa?
Basi ndio fanya hivyo. Unaona madumu vipi ya madumu?
Ah, mwanangu hapa nimepata kijikazi kidogo hapa tunapiga piga mishi hapa ile.
Si unajua tena mazingira yenyewe yangu, mazingira yangu si mabovu.
Unaona yote kwa na hali ngumu. Sasa huku shapata kazi, nyumbani kuna charuka ya.
Wewe bwana acha. Lakini poa, haina shida ndugu yangu.
Ah, poa basi.
Fresh.
Mimi ndo nimekuja hilo maana mwenyewe kupo na mambo yangu kibao.
Acha mimi basi poa, haina shida, acha mimi nikuache niondoke.
Tuna tukaongoza wote maana mimi mwenyewe kwa nakufuata wewe tu.
Basi twenzetu mwanangu, twenzetu.
Ah, poa, tuondoke.
Twenzetu nikamalize kazi.
Mwanangu, vipi yale madili yako haya yanatiki au?
Mimi mazingira yangu mpaka sasa hivi bado ana mzunguko mrefu. Uongo mwingi, maana hata yule mwenzangu mwenyewe nilofanya naye kazi nilopanga kuhusu mazingira ya kazi yenyewe yao tu anazingua sana. Mpaka sasa hivi chongo bado.
Anafeli wapi sasa?
Unajua mambo yetu ya kibiashara haya yana mtihani sana.
Ndio.
Na ugomvi wa watu na kuwepo mwingi sana, kwa sababu ni mtu unakuwa unatetea mali zako, sawa?
Sahihi.
Kama unatetea mali zako unakuwa na mzunguko wake na maugomvi na ndugu na majirani, sawa?
Sahihi.
Kwa hapa mshikaji nimeongea naye inapata wiki tena. Nikimpigia simu apokei, hela zangu anazo yeye. Mpaka sasa hivi mimi nipo tu.
Da. Mimi zio namshukuru Mwenyezi Mungu, mali alizoniachia baba yangu zile.
Unategemea mali za ulisi baba.
Bado nipo nazo, si unaona chochote kitu nimeweka akiba, nimeweza kujenga hapa kama unavyoona tumetulia.
Sawa.
Na pale kuna kiduka changu pale kidogo nimefungua, si unajua napata kwa tevienga tevienga mademu, si unajua ile.
Vipi lakini ule demu wako yenyewe yule?
Ah, demu mwanangu ana balaa yule.
Hata pale unajua.
Sema sasa yule si ndo mke wa mtu mwanangu, yani hapo nyewe nashenyeta, lakini kuna vipindi fulani najishtukia mwenyewe, vipi kama msela akija kushtuka yule, si unajua ile.
Sawa.
Lakini demu mwenyewe anapagawa na mali, si unajua akituona sisi watoto wadogo tunamiliki hela mwanangu. Ndio maana katika stori zetu zote mimi nakwambia mwanangu, zingatia mali, yani hela isikuondoke. Yani wewe ukiwa na hela mwanangu, unaweza ukamfunua tu yoyote ule unayemtaka. Yani mwanamke unamgeuza chombo cha starehe tu, mara leo huyu, mara kesho huyu, kama ninavyofanya mimi mzee mwenyewe, si unanijua mzee.
Kweli lakini da.
Eh.
Sema na ule demu wako wenyewe unajua yule mwenyewe watu maskini maskini kwa uchawi wale.
Ah.
Wewe.
Eh.
Sema tuachane nayo mali.
Eh.
Unajua masuala mademu na wajao unajua.
Sasa masuala mademu jawa wakatuona bafikiri sisi hela tumeachiwa tufanye nini? Wazee washatafuta, umeona bwana, ametuachia sisi. Mfano kama mimi mzee amemochi, mimi na miaka 19. Umeona bwana, mpaka sasa hivi na miaka 30 tena hapa hii. Nimezitunza mali, nimejenga kidogo changu hiki hapa, si unajua ile.
Kweli naona nyumba hii fresh mpaka ndani nimeingia humo.
Yani hapa nyewe. Hapa nyewe mwanangu nikipita kila kona pam pam pam. Mademu ananiangalia, si unajua. Alafu kama yule demu mimi mumewe simhofii kwa sababu yule demu mwenyewe inawezekana mimi nikasema namhudumia vile vile kwa sababu mumewe akija pale, "Oh mwanangu nikopeshe maharage robo," si unajua ile. Hela arudishi. Oya nikopeshe unga robo, si unajua ile.
Fidia.
Hela arudishi, nikopeshe mafuta kwa mimi napiga pale pale kwenye mshono, hata asiponilipa hela mimi simuulizi yule, namkaushia, unajua anapofaidi yeye na anapofaidi mimi, si unajua ile.
Nakubali lakini da mwanangu ukiangalia hilo swala hilo ni gumu. Sababu ukiangalia yeye anakuja kukopa sawa. Lakini ukiangalia fanya wema ndugu yangu, sio unafanya kama hivyo.
Sahihi.
Unajua ukiwa kama hivyo hata mtaani inakuwa ni jao. Sawa. Yule bwana anajilingia na mali zake, akiwa anajilingia na mali zake, wewe ukijishobokesha tu anapita na wewe.
Ndio.
Kama ukiangalia vizuri zaidi sababu wanajileta wenyewe, sawa?
Sahihi.
Ukiangalia mimi mwenzangu mazingira yangu ni bado. Ndio bado na seti seti.
Ndio.
Yakikaa sawa, nitakufuata ili unionyeshe njia zile, si unajua si wengine wageni wa hela.
Sahihi.
Tukiwa na 60,000 tu mtu unaionaje sijui kama umepata laki hapo wenyewe.
Sema wewe mwanangu, wewe si nishai kukwambiaga, sema kwa unajiogopa ogopa nini kuuliza mwanangu kuua unaweza? Ah, mimi naweza kuua, labda kuua ng'ombe sijui na mbuzi, sio ng'ombe au mbuzi. Natafuta kichwa cha familia kimoja na kiondosha baba. Kimfukia chini yule. Wewe sikufichi mwanangu, si unajua ile Faza alivyofariki Salimu yule shangazi yule. Sio yule shangazi ndo alikuwa anajifanya ana shobo shobo sana, afu ndo kichwa cha familia, si unajua ile.
Yule shangaza kijijini kule.
Oa Beka.
Yes, mtaalamu.
Ah, vipi mwanangu?
Ah, fresh na uwaje.
Fresh.
Za masiku.
Siamini.
Ndugu yangu nafurahi nini ndugu yangu bwana?
Ah, wangu mwenawili.
Bwana, mna kawaida.
Ndoa hiyo. Ndoa hiyo ngopi.
Kawaida tu mwanangu. Bwana sijajua mwenzangu lini unaoa. Maana kitambo kweli hadi sasa hivi.
Hapo mwanangu hapo.
Ndio.
Hapo bado sana. Unajua sababu ya nini? Sio mjue shemeji yako yule.
Ndio, yule nampata ndio.
Wewe unaonaje shemeji yako nikaniweka ndani?
Hizo shida zitazozidi na.
Kweli baba, ukijumlisha na zile za pale, mwanangu kichwa kinakuwa kama ngumi tu.
Ah.
Sema nini?
Eh.
Vitu vingine maana yake haviepukiki. Na sisi vijana mwanangu. Hilo jambo maana yake lipo tu. Kwa hiyo fanya juu chini. Uone mwanangu sasa hivi kidogo ile napendeza pendeza kidogo mwili kama unavyoona linawili. Japo sio haba, mwanzo tofauti na sasa hivi, unajua?
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu usilikimbie jambo lipo kama ndugu yangu.
Ndio, najua hilo jambo lipo na ipo siku nitaoa.
Ndio.
Lakini bado sijampata.
Sasa ndio yule.
Ah, wewe. Ah, pale kila siku. Ujue nini ninachokwambia? Jana tu kataka kunifokoa. Nilikuwa na hela yangu nimpelekee mdogo wangu. Umeona? Eh, sikaiona bwana.
Kabeba. Mwanangu.
Tena nakwambia hiyo hela mimi hiyo mdogo wangu ya ada shuleni.
Yeye kabeba.
Eh, kabeba. Ah, wewe unasemaje? Ndio naitia ndani ile mdogo wangu sasa atakonda mdogo wangu.
Basi mwanangu. Hapo cha msingi mwanangu, tufanye juu chini tutafute mwingine.
Ndio nasubiri mipango ya Mungu.
Basi sawa mwanangu.
Poa basi.
Poa mwanangu. Haina noma.
Poa poa bwana.
Dai nyimbo msanii aliimba Mkalidi 7. Nyimbo moja makini sana.
Weupe Star Khalid 7 akiwa nawe mimi
Bonge la jimbo ile unajua.
umeniweza wema
Ubakani.
Wa vipi kijana mambo?
Ah. Niambie mwanangu.
Nambi kama kawaida da fresh tu.
Unaona ile? Ah, sasa mwanangu. Mimi hapa sielewi kwanza, hebu fanya mpango kwanza unga kama kilo 1 hivi. Kwa mazingira yanasema.
Uelewe kitu gani tena?
Yaani mimi sina kitu hapa nilipo, nimechanganyikiwa kishenzi mwanangu, alafu mambo yenyewe jao tu.
Umechanganyikiwa hata nguo hujavua, umevaa kofia vizuri mwanangu.
Ah, mwanangu sikupata hii shelo. Fanya hivyo kwanza mwanangu, sembe kilo 1.
Waliochanganyikiwa sisi tunaona kibao tu.
Ah, nini tena?
Sema sasa mwanangu, nyinyi shida yenu moja.
Shida.
Mnakuja hapa kwa upole, kwa huzuni, mnakopa mwanangu, afu nikishaga vitu kulipa na kwa mtihani. Shida nini?
Mwanangu, yani unajua tumezunguka wenyewe, unajua mambo yenyewe magumu sasa hivi mwanangu. Lakini usiwaze, mimi mwanangu nipo fresh kabisa.
Mambo magumu sio kwenu tu ujue, kwa watu.
Sawa mwanangu, lakini ndio hivyo sawa.
Basi hamna tabu.
Wanaume watupu sisi tustiliane.
Au sio?
Eh, wanaume wanastiliana kwa wanaume.
Sema si anaenda kula. Sema si anaenda kula mke wetu.
Kama kawaida mwanangu.
Au sio?
Shemeji yako au sio?
Shemeji yangu ile.
Eh. Siwaze mwanangu, siwaze.
Kilo 2 eh? Kilo 2 umesema?
Ah, kilo 1 tu.
Ah.
Eh.
Ah, mwanangu unajua hali ngumu sasa hivi.
Wewe mwanangu, wewe muba acha.
sioni, nikiwa nawe mimi nahisi amani. Umeniweza we mami, umefanya moyo uwe na amani, na kwengine sioni, mimi napendo na
Ndio hivyo bwana.
Na baridi unga hapa mpelekee mke wetu akale tu.
Fresh mwanangu, haina shida, usiwaze, usiwaze.
Ya dua ndo tunahudumia wote hivyo sio fresh.
Au sio? Fresh mwanangu basi.
Basi hamna noma.
Poa mida basi.
Nitakuja kula huko.
Poa poa, haina shida.
Baridi msalimie sana. Sio? Na maskini wengi siku hizi. Sema maskini mtu maskini anamiliki mke mzuri mwanangu, sema dua anapokulala anaenda.
Afadhali nimekuona.